Imani, neno linalotuongoza leo ni neno zito linalohusu maisha yako, linalohusu maisha yangu, linalohusu maisha ya yule pamoja nawe, kwa sababu linasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo kwanza, lakini vile vile mawakili wa siri za nani? Za Mungu. Tushukuru Mungu wetu, sisi ni wa kukushukuru kila wakati na kila mahali kwa ajili ya ulinzi wako, kwa ajili ya kutujali na kutupatia mahitaji yetu ya kila siku. Tunashukuru kwa kutuamsha leo kwa muujiza tukiwa hai, na umetuwezesha kwa muujiza mwingine kuweza kufika hapa kukuabudu katika roho na kweli. Tunakuomba uwe nasi tunapotafakari neno hili, litujenge, lituimarishe kimwili na kiroho zaidi, tukuzalie matunda mema katika familia, katika jamii, taifa, kanisa. Jina lako lihimidiwe sasa na hata milele. Amen. Kichwa kinachotuongoza wiki hii kinasema tunaitwa kuwa mawakili wa Mungu. Tunaitwa kuwa mawakili wa Mungu. Wakili ni mwakilishi. Maana yake tunaitwa kumwakilisha nani? Mungu. Mwakilishi ni barozi. Maana yake unapewa heshima na neno la Mungu kuwa barozi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana tuna na wimbo unajiuliza, unasema mimi ni nani? Inye ndio wakusima onka makatonda wakusingiza ati norwonda bandimuke norwo barangaya kyonka ndi ntumwa ya Katonda. Mukama Yesu asimwe. Hata wewe mshukuru Mungu, hata wakikudharau, hata wakiona una thamani, una thamani mbele za Mungu wako kama wakili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mwimbaji asema mimi ni nani? Hata mahali pengine Zaburi inasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Kwa hiyo kupitia somo hili tumepewa heshima kubwa kuwa mawakili wa siri za Mungu, kuwa barozi. Wengine ni mabarozi wa watu, wewe ni barozi wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu. Utegaya aliwaikana naye gaya, nyatende ruga, kumbe ni barozi anayejidharau, barozi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akasema tuwe na bidii na tusikate tamaa kama nywele na kucha. Eishoke no shara ndimera, no shara ndimera, tiliye kanasha no shara ndimera, ene he enono no shara nzibuka no mbwenu kuba kyoti no shagwa na ishoke no kana no tina nyatende rugayo oraruga yonke ishoke nenono. Mukama Yesu aseme. Kwa hiyo wewe ni wakili wa Mungu, ni barozi. Wakili ni wakala. Kama umeshaona sema wakala wa CRDB, wakala wa NBC, wakala wa Tigo. Wengine ni mawakala wa Tigo. Wewe ni wakili wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakili si mwenye mali, bali anatumika kwa ajili ya mwenye mali. Mfano mzuri ni wakili wa sheria ambaye humwakilisha mteja, mshtakiwa au mshtaki. Wakili yuko pale anawakilisha mshtaki au mshtakiwa, yeye anatekeleza ujumbe unaompatia. Ukisema inye akaendure byanyo bagambira kwa akaendure byanya by'eitaka lyange, na wakili nagira ati mteja wangu analalamika walibadilisha mipaka ya ardhi yake. Na shima wewe wagamba noruno mno mahera gange kuba nakugambirira. Wakili wa Mungu ni mwakilishi wa Mungu katika kulinda maisha, Ya watu na uumbaji wa Mungu. Katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, Mungu anamwambia Adam na Eva, mtalima shamba la Edeni, bustani ya Edeni, mtailima na kuitunza, mniwakilishe ninyi ni mawakili, mniwakilishe katika kulima na kutunza shamba la Edeni. Lakini wakili ana mipaka, wanamwambia otalia buli kantu, aliyabenda kulya buli kantu, buli kantu, buli kantu. Matokeo yake anaambiwa wakili, ukivunja mipaka utakufa. Kwa hiyo alipovunja mpango na mapatano ya uwakili akapewa adhabu ya kufa. Lakini kupitia Yesu Kristo, kupitia upendo wa Mungu, akamtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Kwa hiyo mwanadamu anapewa uwakili wa kutunza uumbaji wa Mungu, ili uumbaji nao umtunze, ndio uwakili. Hata tulipo hapa nilikuwa naangalia mengi yaliyoko hapa ni matokeo ya uwakili katika Buyango. Angalia kanisa zuri la matofali liko limeezekwa, lina nani ventilation za kuleta hewa, ni matunda ya mawakili wa Mungu waliotutangulia, waliolijenga kanisa hili. Tuwapigie makofi watu wa Mungu hao. Lakini hata ardhi tuliyoko hapa ilitokana na wakili wa Mungu aliyejitoa, ama akanunua au akagawa, tukawa tunanufaika na uwakili wa namna hii wa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia nyumba nzuri ya mchungaji iliyojengwa inameremeta, inafanya mwa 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 mwa, ni uwakili wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwakili huo ndio umeweka mazingira yapendeze, kutunza Edeni ya Buyango. Unaona miti, unaona vivuli, unatamani kuwa Buyango. Ni matokeo ya mawakili wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwakili ni kumwakilisha Mungu na kutenda badala yake. Mwakilishi wa Mungu au wakili wa Mungu analo jukumu la kulinda maisha badala ya kuangamiza maisha. Hatutamsahau yule Majaliwa ambaye aliokoa maisha ya watu walioanguka na ndege ya Precision pale Bukoba. Kawaida ndege ikianguka kupona ni kwa mara chache sana, lakini Majaliwa akiwa wakili wa Mungu hajasomea mambo hayo, alifika anaokoa watu kuliko hata walioyasomea, si ndivyo mlivyosikia pia? Mpaka ameinuliwa sasa hivi amekuwa mtu mashuhuri katika taifa letu. Ukibonyeza Majaliwa kwenye Google anafahamika kama wakili wa Mungu mashuhuri wa Bukoba ambaye aliokoa watu zaidi ya 10 kwenye ajali ya ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu amekuwa wakili tofauti na wanaojiwakilisha katika uovu, wanaoangamiza maisha ya watu katika uovu, kama kijana mmoja ambaye amehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Kwa nini? Amemuua baba yake wa miaka 84. Kisa eti anahisi anawapenda ndugu zake kuliko yeye. Mzee wa miaka 84 mzazi wake anamuua, na amri inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo. Yeye akamuua. Magazeti yakasema inawezekana anavuta bangi, na kanuni ya bangi ni mbaya, inasema ukiwa unaanza kuvuta, kanuni inasema useme bangi ni bangue, ni mbangue mama yangu. Sasa huyu hakumbangua mama yake, akambangua nani? Baba. Lakini muda mfupi nakuletea aliyembangua mama yake. Huyu si mwingine, ni kijana ambaye alimuua mama kwa kumchoma kisu. Tumbo alipokaa miezi 9 ndilo aliloletea kisu chuu, mama wa watu akafa kwa sababu ya uwakilishi mbaya, akafa. Lakini na wananchi wenye hasira wakambangua, walimmalizia, hawakusubiri vyombo vya sheria, wakambangua. Umeitwa kuwa wakili wa Mungu, kumwakilisha Mungu katika kuendeleza maisha, kuhuisha, kuboresha, kufanya yaliyo mema ili uweze kupata thawabu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakili wa siri za Mungu Atasaidia wahitaji kama Msamaria mwema aliyetumia mvinyo yake kusafisha vidonda vya yule aliyejeruhiwa, akatumia mafuta yake kusafisha vidonda vya aliyejeruhiwa, akatumia fedha zake na gari lake kumpeleka huyu aliyejeruhiwa kwenye hospitali na akamtunza mpaka saa ya mwisho. Ndipo na neno Msamaria mwema linasemwa na kila mtu. Nimekutana na Msamaria mwema, nimekutana na Msamaria mwema, nimetendewa usamaria mwema. Ni kwa kuwa alijali wengine. Uwakili wa Mungu ni kuwasaidia wahitaji kiasi cha kuvuna baraka za kusaidia wahitaji, kama bilionea mmoja ambaye alikuwa na fedha lakini hana furaha. Ana fedha lakini hana raha, mpaka anafikia hatua ya kutaka ajiue. Haoni maana katika maisha. Unajua kuna watu ni matajiri lakini hawana raha, hawana furaha. Ni kweli sio kweli? Na Mhubiri 6 mstari wa 2 neno linasema Mungu ni wa ajabu, amewapa watu utajiri akawanyima furaha. Furaha amewapa maskini wanaowatembelea matajiri. Maana tajiri hali kila kitu siku hizi, lakini maskini anayemtembelea tajiri anakula karibu kila kitu, anakula karibu kila kitu. Mungu amewapa watu utajiri lakini akawanyima furaha. Hiyo inamaanisha Mungu hawezi kukupa vyote na hawezi kukunyima vyote. Akikupa ufupi anakupa maneno mengi. Ili akikupa ufupi anakupa maneno mengi ili urefuke. Hey, hawezi kukupa vyote akakunyima vyote. Unaona? Hey, wengine amewapa uzuri akawanyima tabia nzuri. Ni kweli sio kweli? Haya, wapo inao. Au MC ni agirira ati twende kazi DJ. Hey. Kwa hiyo bilionea aliyekosa furaha kwa miaka mingi mpaka kufikia hatua ya kuamua ajiue, alisikia tangazo la kusaidia walemavu kuwapatia vigari hivi vya kutembelea. Akaona apeleke vigari hivyo kwa walemavu hawa. Aliwakuta kama 200, akawapatia vigari. Wakati anaondoka, mlemavu mmoja alimkamata mguu hivi, akasema, ulilotutendea ni kubwa na sitamani uondoke hapa, natamani nikae na kuangalia wewe uliyetukumbuka sisi wahitaji, lakini najua hautapenda kukaa hapa, utaondoka, lakini hamu yangu ni kukuona kwenye ufalme wa Mungu siku ya Kiyama. Aliondoka bilionea na furaha kubwa na mtazamo mpya wa maisha, kwamba furaha ni unaposhirikisha wengine mafanikio yako. Furaha sio kukaa ukiwa na ubinafsi, omebi byange, vyakulia byange, nte yange, nju ya nenju nogieta yawe kyonka yembaga eine biyumba bingi abangi kabararamu kandi tona kurara mu biyumba byone ebyenju ngoro yabaire yawe kora bigyamu buli kanya okabita amba tyo gwakararuka. Hey, kwa hiyo hata gari lina nafasi nyingi kwa ajili ya watu wengi. Tinka banya motoka ya kitebe kimo shana zira korwa China tinka manye. Kwa hiyo kila kitu kipo kwa ajili ya wengine, hata watoto. Unaongea nina kitoto twangu kamoja ni kadaktari Singida. Kwani kanatibu wewe? Sikanatibu wengine? Akandi karimu karimu soma. Ngegeza iwanga ngegeza abandi. Kwa hiyo ni kama kila kitu kipo kwa ajili ya wengine. Nyumba iko kwa ajili ya wengine, gari kwa ajili ya wengine, kanisa lipo kwa ajili ya wengine. Labda ambalo alipo kwa ajili ya wengine ni mke na mume. Utajoka gira bagira bati no mukazi wa bande che ogwo wawe kyonke byaraba nakora mana naguza muduka manya nalima ni kwa ajili ya. Kwa hiyo ni uwakili kamili wa kumwakilisha Mungu katika kutenda mema na kuleta maendeleo yaliyoendelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakili wa Mungu anajitoa na kutoa kwa ajili ya kutunza familia. Wapo wasiowajibika kwa familia zao. Ondijo mushaija kusha taina kyakora maka, taina kyakolera mukazi, taina kyakolera bana, wenene kya wenene kuya timukumanya okondisha iwe. Mbagamba ngu omuntu kaubanza ugamba kyo kwetambulisha awo manya okwo takina mugasho mumaka kuba naleta buli kantu bakumumanyira atagizire ki atagambire.
Kyonka mbona unayetaka utambulisho? Tunaomba kumtambulisha baba wa nyumba hii ajitambulishe. Mimi ndiye baba yenu au mimi ndiye mama yenu. Ogwo takikora miruka ya bashaija anga miruka ya bakazi. Mukama atukwase. Tubeho arwa Katonda, tukole buli kantu arwa Katonda, tubale ebiraba birungi arwowa arwa Katonda. Kwa hiyo anayetunza familia anayafanya haya kwa niaba ya Mungu. Ni tofauti na wazazi walioacha wajibu wao, hata na watoto wengine wamesahau wajibu wao. Ndio maana kuna mbunge mmoja kila mara nampenda Kishimba, anasema jamani, kama sheria inambana mzazi kumtunza mtoto, kwa nini simbane mtoto kumkumbuka mzazi akipata kazi? Akasema tunapiga simu hawapokei, tunapiga simu hawapokei, wanapokea tu wakisikia tunataka kuuza ardhi. Wanasema urithi wetu unaenda, hapo ndipo wanakuja. Kwa hiyo watu wamepoteza uwakilishi wao wa Mungu kwa kutowajibika. Wakili wa Mungu anajitoa na kutoa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Naona bila shaka hapa mna mpango wa kuja kupanua. Uwakili wenu utahitajika katika kupanua kanisa baadaye. Hawa ndio wanawezesha usharika na mitaa kuwepo. Wamejifunga kibwebwe, bakozire bintu bingi, behaireyo, baendekire Buyango kebasa kugiraki kubao narwekyo mukubasima nabaletera kahoya karungi akakubasima arwokuba bagerenzi barungi abombekire obushumba obu mara kahoya yako koruwaya mara nkagira kati kandi okwo kugendera kugyo mu maisho kashemera muno nkatama mbandizo nkashemera anzindo nkagira kati waitu Mukama nitukusima okutuho obushumba obu. Twende. Waitu Mukama nitukusima okutuho obushumba obu. Mara mbili. Waitu Mukama nitukusima okutuho obushumba obu. Korasi inapendeza zaidi maana aboru bajoru baragira bati nitusima muno muno, nitusima muno muno, nitusima muno bona behaireyo okwombeka obushumba obu. Nitusima muno muno, nitusima muno muno, nitusima muno bona behaireyo okwombeka obushumba. Beti la mwisho linahusu Buyango. Mara nitusima. Beti la mwisho linasema byera bingi muno Buyango yona kutungwa bushumba obu. Byera bingi muno Buyango yona kutungwa bushumba obu. Nitusima muno, nitusima muno, nitusima muno bona behaireyo okwombeka obushumba. Vigeregere. Uwakili wako, uwakilishi wako wa Mungu tunautazamia katika kujitoa kwako kwa ajili ya kuwezesha watumishi wapate posho za kuweza kufanya kazi. Na kwa hili nashukuru wachungaji wa jimbo hili wanaonekana vizuri, na mashemasi na wainjilisti ni mubakuatage mukama abaye migisha waitu mwakora muno. Kokulebo oweitwale takutumia na maiki takutumia na maiki eiraka ndiruga yatagizireki batiendurune ruganka. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwakili wa Mungu unaleta thawabu, unaleta tuzo, unaleta zawadi. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 38 Tunakutana na habari za Mfalme Hezekia. Aliambiwa na nabii Isaya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa. He! Hezekia akageukia ukuta akasema, Mungu, kumbuka mema niliyoyafanya, uniongezee siku za kuishi. Kumbuka uwakili wangu, kumbuka uwakilishi wangu na ubalozi wangu, uniongezee siku za. Mungu alipoona kwenye mema akasema unaongezewa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine ni siri ya Mungu. Kwa mema mnayoyafanya, pengine ulikuwa umepangiwa 80, utaenda mpaka 120 kwa sababu ya zawadi ya mema na uwakili unaofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoimba sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya nne, unaongezewa baraka tele. Ndiyo maana Zaburi ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, Mungu akukumbuke wakati wa shida yako kwa kukumbuka sadaka zako, kwa kukumbuka uwakili wako, kwa kukumbuka ubalozi wako na kujitoa kwako na kujituma kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wimbo wa Kiaya ukasema, singizo mukama iwe mwoyo kwange otaye bwa birungi ebyo nakukoleire. Aliata kubasa kuoya rwoyo orwo olwokuba ebyakora bibi shana naoyo rwoya rubi takina Zaburi ya 98 ya mwoye rubao empoyezia nahoye empoya zibi arwe bikorwa bibi kyonka iwe Mukama akuwa omugisha omwekwate akwinunule akufube akuzaule oshabukege omu rugendo rwo mu nsegi. Mukama Yesu asiimwe. Kwa hiyo uwakili mwema una thawabu zake. Kubarikiwa ni mojawapo ya thawabu za uwakili mwema, kama Malaki, Nabii Malaki sura ya 3 mstari wa 10 anasema, mkanijaribu basi mkaone kama sitawapa baraka, mkakosa hata magara pa kuweka, kwa sababu mmeweza kumtolea Mungu na kuwa mawakili wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kuna na uwakili wa kukumbuka kushukuru. Kuna wasioshukuru wamekuwa kama wakoma 9, mmoja tu ndiye aliyeshukuru. Mpaka Yesu anamuuliza mkoma mmoja, na wale kenda wako wapi? Huyu anajibu wamerudi nyumbani. Je, hawakutakaswa wote? Wametakaswa. Inuka uende urudi nyumbani, imani yako imekuokoa. Na iwe wabuyango kora yehayo arwa Katonda okarabe biraba birungi turakuoyera ntugira tuti inuka uende urudi Buyango. Au ntutao Buyango. Inuka uende urudi Buyango, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Uwakili wa siri za Mungu ni kudumu katika neno usiku na mchana, ni kudumu katika imani. Ifikie hatua uwe na imani walau kama ya Ibrahimu, ambaye katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4 Mungu anamwambia, kwa kuwa umeniamini na kunitegemea na kunitii, kila atakaye kubariki atafanya nini? Atabarikiwa, na kila atakaye kulaani atalaaniwa. Abandi mutura mulyamba baroga nimumanya kandi timukumanya kyonkoro kuba mwine omwesigo ali Katonda wanyu timukurogeka omwibara lya Katonda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine maskini wanalaaniwa kife kubi na nguo ndijo nakutorage nyegera rokuinduka ati kife kubi kyonka kaziro bashoberwa mbabona oliwo nodunda lw'omwesigo gwawe oli mugerezi murungi omwibara lya Katonda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe na imani kama ya hata ya yule kipofu. Kipofu Bartimayo aliendelea kuwa na imani kumuita Yesu amponye upofu. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu nipate kuona. Wanamzuia, toka, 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 usimsumbue bwana mkubwa. Lakini Yesu aliposikia sauti yake akawaambia, muiteni aje. Wale wale waliompiga vita ndio wakaenda kumkaribisha wakisema, mheshimiwa anakuhitaji.
Ni maombi yangu kwa Mungu, waliokuwekea vizuizi waje wenyewe kuviondoa leo katika jina la Yesu. Wakaja wenyewe, Bwana mkubwa anakuhitaji. Siku ukiwa na imani ukamtegemea Mungu, wanaokuchimbia mashimo wanaanguka wenyewe. Ni kama Zaburi ya 35 anasema, Mungu pigana nao wanaopigana nami, teta nao wanaoteta. Na neno la leo likasema tusihukumu watu. Hukumu ni ya nani? Ni ya Mungu. Letu ni kuendelea kutubu na kumrudia Mungu. Ndivyo neno linavyosema. Malaki tuliyoisoma leo 3:7 mpaka 12 anasema tuendelee kumrudia Bwana. Tuache masengenyo. Nilikuwa naangalia hata kwenye Kurani wana sura inashughulika na wasengenyaji. Sura nzima inalaani wasengenyaji. Ebichweko ebi ndio muntu nasiba nagamba abantu mpaka nkashanga bamwesire waga wagamanyire. Orokuba naikara nagamba wagamanyire ente nanka yatoroga. Wagamanyire mwana wananka bamtera. Wagamanyire myendo ye bagiba. Bamwetowa waga. Mtamanya Buyango mwinayo waga. Baliyo ngati baliyo. Baijwire ti baijwire. Kyonka kile kitibashoma, kile kitibashoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakili wa Mungu mbali na kuwa na imani awe mtu wa maombi. Tuna wimbo wakati zamani ulimbo wanasema maombi ni silaha kwa yule aaminiye. Hey, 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 hey. Mwini unoshabanga noruoya busha. Uwakili wa Mungu ni kutathmini na kutafakari wokovu, ni toba, ni kuthamini msamaha wa dhambi na kuhusiana vizuri na watu. Tunapokaribia mwisho, tuseme kwamba uwakili wa Mungu ni vile vile kukataa mafundisho ya uongo. Wameibuka wanaofundisha mafundisho ya uongo ambayo yameua wengi. 2023 nchini Kenya watu 400 walikufa kwa kufundishwa uongo uliowaambia wafunge, wasile, wafe haraka, wamuone Yesu haraka. Makaburi 400. Habari zilitangazwa kwenye TV na magazeti. Ndio maana Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Yeye mwalimu wa uongo huo alipokamatwa na kunyimwa chakula kwa masaa 4 alisema mnipe chakula nisife, mnipe. Mkuki kwa nguruwe lakini kwa binadamu. Kwa hiyo mafundisho yameharibu uwakili wa Mungu na uwakilishi kwa Mungu. Kwa hiyo wengine wamepoteza watu, wamepotosha watu ambao ndoa zao zimevunjika. Anakuja mtume anasema huyu mke hapaswi kuwa wako, tutakupatia mke mwingine. Na mimi kuna niliowaona kama wawili watatu ambao wake zao walifukuzwa na waume zao kwa maelekezo ya mtume. Haya, wamechochea ghasia kwa kubaini wachawi na washirikina. Wakishafika kule wamekuwa kama waganga wa kienyeji, ambapo mtu akienda akisema omwange byashoba, mganga wa kienyeji afanya shangazi yako ndiye anayekuchawi, utie atileta mbuzi. Egie mbuzi ya giraki yegyo yagenda wakili ambao unapoteza mali egyo yagenda balia. Kaba ugenda mu makanisa ga Isiraga ya bashangane migambire era indukire birebi. Ichwe mbali tukugira tuti Mungu akuponye. Puli mbagira manga akopanya shakalabata. Otie oti lero egie migambire era ndokora. Otie migambire era ndokora. Che tayari umenaswa kwenye mtego wa manabii wa nini? Haya, wengine wamedhalilishwa, muda hautoshi. Na wengine maskini wameondolewa heshima. Mshahara wanaopeleka kwa mtume, mshahara wa kila mwezi. Mtume ndiye anayewapangia leo ule ugali kwa dagaa. Takili ya kanyamondi ijo. Akulia kanyama mtume. Weni no gunalia akagali. Akataina na mkubi ngwakesiga ogu mwesigo kyogo. Haya, mwingine hawezi kwenda hata Mwanza mpaka aombe ruhusa. Mtume, naomba ruhusa ya kwenda Mwanza, lakini utaenda mwaka kesho kutwa. Amaera bagalire tigaliwo. Mukama atubere.
Oikale omudini yasho na nyoko, oleke kuwawana, oleke kugya okunoku. Omwaka gumo bagweta leka kugiraki kutantalikwa, ogundi bagweta kwatirawo, ogundi bagweta emyaka mbagiya mabara katuwegerawo. Olwe Bibulia yalema yegera myaka no amabara g'emyaka. Leka kugiraki kutantalikwa. Aliyo bali twashangire omukazi yagiire omu makanisa mwenda ati nasigalire erya 10 nyenkya kyonka ebyo mwayegesa tinkihinduka, tinkumanya nkakagendera kutahinduka anga akahinduka. Mungu atusaidie tuwe mawakili wema ili familia zetu zinufaike, jamii inufaike, kanisa naona na wengine misikiti inufaike bila kutangatanga na kuhangaishwa na mafundisho mapya yaliyoingia. Bwana alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.